Polisi nchini Kenya wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji wanaopinga ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini humo. Israeli imelikamata eneo la ulinzi kusini mwa Syria na kuanzisha mashambulizi ya anga kwenye ngome za jeshi la Syria. Na waandishi wa habari wapatao 104 wameuawa kote ulimwenguni mnamo mwaka huu 2024, ambapo nusu ya waandishi hao wamepoteza maisha yao katika vita vya Gaza. Mtazamaji, hii ni Wasafi TV, karibu tuangazie yaliyomo duniani hivi leo. Jina langu ni Ferdinand Irunde. Polisi nchini Kenya wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wamekusanyika kuandamana kupinga ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini humo. Takribani watu watatu wamekamatwa huku waandamanaji wakisema polisi walikataa ombi lao la kufanya maandamano. Mnamo Novemba, Rais William Ruto alisema serikali yake ilijitolea kushughulikia matukio hayo yanayoongezeka na akaahidi dola 800,000 kwenye kampeni iliyoitwa Nyumba Salama, Nafasi Salama. Waandamanaji wamefanya maandamano kama hayo hapo awali, ikiwa ni pamoja na Januari mwaka jana ambayo yalikuwa ya amani na kuidhinishwa na mamlaka. Waandamanaji hao wametoa wito wa kukomeshwa kwa ongezeko la unyanyasaji dhidi ya wanawake pamoja na sheria kali zaidi za kuwashtaki wahalifu. Pia wanakosoa kile wanachokiona kama mbinu duni ya polisi linapokuja suala la kushughulikia kesi za mauaji ya wanawake. Polisi wamesema katika taarifa mwezi uliopita kwamba walikuwa wamerekodi matukio 97 ya mauaji ya wanawake katika miezi mitatu iliyopita. Ikumbukwe leo ni kilele cha siku 16 za wanaharakati kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwingineko, Israeli imelikamata eneo la ulinzi kusini mwa Syria na kuanzisha mashambulizi ya anga kwenye ngome za jeshi la Syria. Operesheni ya jeshi la Israeli ndani ya Syria inajiri siku chache tu baada ya Rais Bashar al-Assad kuangushwa na muungano wa waasi. Chanzo cha usalama cha Syria kimesema askari wa Israeli wamefika mji wa Katana ambao uko kilomita 10 ndani ya mipaka ya Syria, mashariki mwa eneo lisilo na ulinzi wa kijeshi linalotenganisha milima ya Golani linalokaliwa na Israeli na Syria. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Israeli amekanusha taarifa hizo. Israeli imesema haitahusika na mgogoro nchini Syria na kwamba kukamata kwake eneo hilo la ulinzi ni hatua ya kujilinda. Misri, Qatar na Saudi Arabia zimelaani uvamizi huo. Vyanzo vya ndani vya kikanda vya usalama na maafisa ndani ya jeshi la Syria lililoangushwa wamesema mashambulizi ya anga ya Israeli yameendelea kote Syria usiku kucha yakilenga vituo vya kijeshi. Mashambulizi hayo yameharibu helikopta na ndege za kivita pamoja na mali za jeshi la Syria ndani na karibu na mji mkuu Damascus. Waandishi wa habari wapatao 104 wameuawa kote ulimwenguni mnamo mwaka huu 2024, ambapo nusu ya waandishi hao wamepoteza maisha yao katika vita vya Gaza. Hayo yameelezwa na shirikisho la kimataifa la wanahabari IFJ lenye makao yake makuu mjini Brussels, Ubelgiji. Katibu mkuu wa shirikisho hilo Anton Belanga amesema mwaka 2024 umekuwa mbaya zaidi kwa wanahabari ambao wamekuwa wakilengwa moja kwa moja wakati wa mizozo kama unaoshuhudiwa huko Palestina. Shirikisho hilo limeorodhesha pia wanahabari 520 ambao wamezuiliwa gerezani. Maeneo yaliyotajwa kuwa hatari zaidi kwa waandishi wa habari ni Mashariki ya Kati, Asia, Pasifiki na Ulaya, hasa kutokana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Nchini Tanzania, wanahabari 44 wamejipata kwenye madhila mbalimbali katika kipindi cha mwezi Januari hadi Oktoba, kama anavyofafanua katibu mkuu wa Baraza la Habari nchini na mwenyekiti wa Kori na mtandao wa mabaraza ya habari Afrika Ernest Sungura katika mkutano wa mwaka wa Umoja wa Vilabu vya Wanahabari nchini UTPC uliofanyika mkoani Singida mapema mwezi uliopita.
Waandishi 44 kwa mwaka huu pekee tulionao, mwaka huu Januari mpaka Oktoba peke yake, waandishi 44 hapa Tanzania wamekumbwa na madhira, na madhira yenyewe idadi yake ni 33. Sasa haya madhira yanahusisha kukamatwa kwa waandishi ni 31, waandishi wa kukamatwa katika hao 44 wa kukamatwa ni 31, wa kupewa vitisho ni 8, wa kutekwa na wale tunaozoea kuwaita wasiojulikana ni mmoja kwa mwaka huu. Hizo ni takwimu za mwaka huu Januari mpaka Oktoba.
Swala la ulinzi kwa waandishi wa habari kwanza ndio kipaumbele kikubwa sana cha UTPC na wanachama wake, na hali ya ulinzi wa waandishi wa habari umeendelea kuwa nzuri kwa sababu UTPC imeendelea kufanya kazi kwa majadiliano makubwa. Hivi sasa UTPC inafanya kazi na wadau mbalimbali, na sisi kama wanachama wa UTPC tunaona hayo. Tuna ile midahalo baina ya jeshi la polisi na waandishi wa habari kupitia klabu za waandishi wa habari katika mikoa mbalimbali. Hayo ni mafanikio makubwa, tunaboresha mahusiano baina ya jeshi la polisi pamoja na waandishi wa habari, lakini sivyo hivyo tu, na wadau wengine wa kiserikali, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, tunahakikisha kama zinatokea kasoro basi tunakaa, tunaweza tukaongea kwa pamoja kuweza kumaliza. Kwa hiyo ulinzi wa waandishi wa habari ndio kipaumbele kikubwa sana cha UTPC, na kwa kweli tunanufaika sana kuwepo kwa UTPC kwa sababu ndio inaratibu hivi virabu takriban 28.
Na hatimaye Khartoum, zaidi ya watu 100 wameripotiwa kuuawa katika mashambulizi ya anga ya jeshi katika mji mkuu Khartoum na eneo la mashariki la Darfur. Vikundi vingi vimeripoti madai ya vifo vingi huku jeshi likizidisha mashambulizi ya anga katika maeneo yanayodhibitiwa na RSF. Mashirika ya haki za binadamu na kisiasa nchini Sudani yamelaani mashambulizi ya anga ya jeshi la nchi hiyo. Wanalishtumu jeshi ambalo limekuwa likipigana dhidi ya kundi la wanamgambo RSF tangu mwaka jana kwa kusababisha vifo vya raia. Katika mji mkuu Khartoum, wanasheria wa dharura wa Sudani wamesema mashambulizi ya anga yalilenga kituo cha mafuta na kuua makumi ya watu. Jeshi hilo pia linatuhumiwa kushambulia soko na hospitali zenye shughuli nyingi huko Darfur, eneo ambalo kwa kiasi kikubwa linadhibitiwa na vikosi vya RSF. Hata hivyo, jeshi la Sudani limekanusha kuwalenga raia, ingawaje pande zote mbili zimeshutumiwa kwa uhalifu wa kivita. Mapigano yameongezeka katika maeneo tofauti ya Sudani katika wiki za hivi karibuni, huku jeshi likijitahidi kurejesha eneo ambalo limepoteza kwa kundi hilo. Mapigano ya miezi 20 yamesababisha janga kubwa zaidi la kibinadamu ulimwenguni, huku zaidi ya watu milioni 11 wakihama makazi yao.